Aliyekuwa kocha wa zamani wa Taifa Stars Emmanuel Amunike aramba dili nchini Misri. Karibu kwenye Sports Updates. Mimi naitwa Idi Mula na hii ni SamMisago TV. Kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Emmanuel Amunike, raia wa Nigeria mwenye umri wa miaka 49, amepata dili jipya baada ya kusaini mkataba wa kuwafundisha vijana wa klabu ya Misri El Makasa iliyoko nchini Misri inayoshiriki ligi kuu nchini humo. Emmanuel Amunike amesaini mkataba mpaka mwisho wa msimu huu, huku timu hiyo ikimfukuza kocha wao wa zamani anayefahamika kwa jina la Ahmed Hossam Mido. Ahmed Hossam Mido ameonekana kutofanya vizuri katika kibarua chake na ndiyo maana Emmanuel Amunike akapewa dili hilo mpaka kuifundisha timu hiyo mwisho wa msimu huu. Klabu ya Misri El Makasa inashika nafasi ya 15 katika msimamo wa ligi kuu nchini Misri ikiwa na alama 12. Emmanuel Amunike anatakiwa kuitumikia timu hiyo kwa uzuri kabisa ili kuhakikisha inakaa nafasi nzuri na kusalia ligi kuu nchini humo. Hizo ni taarifa kutoka nchini Misri na taarifa njema kwake Emmanuel Amunike baada ya kuramba dili katika klabu ya Misri El Makasa. Nguvu kubwa ya MBet inanifanya mwanamichezo nikuletee taarifa mbalimbali, lakini nikusihi utandike jamvi lako kwa umakini kabisa, kwa sababu MBet ni nyumba ya mabingwa. Wanakuambia kwamba unatakiwa utandike jamvi lako kwa shilingi 500 au shilingi 1000 ili kuweza kuwa bingwa. Usisahau ligi kadha wa kadha zinaendelea barani Ulaya na kwingineko ulimwenguni. Hakikisha unakuwa bingwa kwa sababu MBet ni nyumba ya mabingwa. DStv tupo nao pia, wanakuambia tia kitu upate vitu. Bwana, ukinunua kifurushi cha family basi unapandishwa kwenda kifurushi cha compact, lakini hivyo hivyo ukinunua compact unapandishwa kwenda kifurushi cha compact plus. Hakikisha unalipiana DStv, wanakuambia tia kitu upate vitu. Mimi naitwa Idi Mula na hizi ni Sports Updates. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ya SamMisago TV.